Ulikuwa unaonaje namna anavyokuwa anaonyesha ushirikiano kwenye matukio ya hapa na pale, iwe wasanii na matukio mengine?
Ushirikiano ulikuwa nzuri, na wakati wote walikuwa wanafanya, wakanipigia simu nikafanya kipindi moja kwa moja, nishaenda na kipindi changu nalifanya naye mwisho, wakati na kutambulisha nyimbo yangu Vimba, ndio miezi mitatu ilipita, ndio kipindi nimefanya naye ya mwisho, na ndio nalitambulisha pale nyimbo yangu mpya. Kwa hiyo tuseme kwa ufupi, alikuwa kwenye kipindi yake mkarimu sana. Ndio na mimi nasema kipindi chake kilipendwa, jinsi mwenyewe aliichukulia, aliipatia heshima ile kipindi ya
Sawa. Namna alivyokuwa anaendesha kipindi, kutumia yale maneno ya mafumbo, taarabu ndani, lakini pia hivi na hivi.
Najua ilikuwa kivutio hiyo. Unaona kipindi ukaenda kufanya hata kipindi kwa nini mimi watangazaji wengi wananipenda sana kwenye kipindi? Nafanyaka manjonjo mengi mengi, na manjonjo yenyewe sio ya uongo na ni ya kweli. Na hii kipindi chake kilipenda ile ya mafumbo, najua watu waliipenda. Ndio maana kilikuwa kinavutia. Huwezi kupanda tu kipindi moja kwa moja tu unapanda hivi kinanyooka. Inabidi unaingiza machonjo ile ipende. Kwa nini mimi alikuwa anapenda kunichukua nikafanya kipindi yake? Tukakutana pale na kwa collab. Ataleta manjonjo na mimi nileta manjonjo, wazamini wanakuwa juu, kipindi watu wanakifuata. Kwa sababu mimi nakuwa mwanamuziki, jo mwanamuziki pekee upande wa muziki wa dance mwenye akaenda kufanya kipindi kwenye radio yote, TV, radio yote watu wanapenda kuisikiliza na kwenye TV kuifuatilia kwa sababu ya manjonjo yangu. Na ndio maana yeye pia alikuwa anafanya manjonjo ile ni kwa sababu kujitafutia pia soko na kipindi chake kipendwe na watu wakifate sana.
Tanzania kuna redio nyingi sana. Ukimuona kama vile Dida alivyokuwa anaendesha kipindi chake, kulikuwa kuna mtangazaji ambaye unaweza kumlinganisha na Dida?
No, hawezi kusema kulinganisha, una watangazaji wote wako sawa, lakini kila mtu sasa jua na power ya kwake. Mnaweza kuwa mko waimbaji, wanafikiri hata kama kwenye bendi nyote mnaimba vizuri na nyote vizuri, ndio mtapendwa na watu. Pale mko 10 unaweza pata wawili watatu, ndio vile nakuwaka. Kama kulikuwa wote wenye nini na nini weko pale. Sasa ile ni jamii ndio napasha kuangalia, seme Dida anamuzidia huyu, huyu anamuzidia. Mimi siwezi kusema seme hakuna mwanaweza kumfikia, lakini jamii ndio wanatutizama sisi kama wanamuziki, wanajua kama Nyoshi anaimbaka vizuri, Ankosoma anaimbaka vibaya, Antiricha anaimbaka vizuri, Kandi anaimbaka vibaya. Ni jamii ndio inapasha kuangalia kwamba huyu anaimba hivi, huyu anaimba hivi. Yeah.
Tumezoea kuona mema ya mtu yana.
Wakati anakufa. Sana mimi nalisema vile vile, lakini ndio nani mufiwa, nani mufwa, mtu anayekufa au mwongelake vibaya. Huko nasikia mwongelake vibaya. Huko nasikia kwa sababu mambo yote ya mabaya alikuwa anayafanya, utamwongelea vibaya kwa nini? Mungu tayari anisha kumsamehe, na ndio maana anampokea. Na ndio vile iko ya hawezi kumwongelea marehemu vibaya hata kama alikufanya je. Labda ongelea rohoni kwako, lakini huwezi kumtangazia jamii alikuwa mtu mbaya, ni bora amefariki, hapana. Huko nasikia ndio vile, lakini mimi kwangu mimi sikuwahi kuona ubaya wake kwa sababu toka nimemfahamu mwaka 2004 na ule mdogo yake ule Bongi, wote wanajua hajawahi kunifanyizia vibaya wala kuwahi kunifanyizia mimi chochote kwenye kwa sababu kipindi chake mwenyewe alikuwa anataka nipigia simu papa kipindi naenda, na ndio maana sikuwahi kukosa hata kipindi yake moja. Yeah.
Jana niliona watu mbalimbali maarufu walimposti kwa kuandika maneno mazuri sana juu.
Na mimi nalipost ukoona kwenye Instagram yangu ni nalichukua ya mtu mwingine ya Kiislamu nalisikia kidogo na mimi nikaipost. Ile inaonekana ushirikiano jinsi gani alipendwa na jamii. Yeah. Huyu anaitwa Rich Auntie. Nikizana watu wanamfahamu, naye anakuja kutembea kwenye msiba, na mngemuuliza mawili matatu itakuwa vizuri.
Sasa kabla sijaenda kwake, natamani tuzungumze kitu kimoja kuhusu mwanamuziki Diamond Platnumz.
Lakini hapana mrefu mrefu.
Hajafika hapa msibani kwa sababu yuko nje ya Tanzania. Hii unaionaje?
No, mimi naona John anasema hawezi, kila mtu ana majukumu ya kwake, wala Diamond asilaumiwe, alienda kikazi. Lakini mimi najua moja kwa moja kwa asili kwenye ndege tu ataenda moja moja kuangalia familia, labda kesho yake ama siku ile ataenda kwenye msiba. Yeye kwa mbali ndio Iko kikazi. Unakumbuka Gerrard kocha wa nani wa zamani wa Liverpool, babake alifariki na Liverpool ilikuwa inacheza nini UEFA Champions. Alisema nini? Nimalize kwanza hii, nikamaliza hii mechi hivi na hivi nini na nini, jotaenda. Na kwenye alimaliza akaenda. Kwa hiyo nikizani hawezi kusema kwa sababu hajakuja jo ampendi, ule ni mfanyakazi wake, majukumu jo na mubana, lakini akakuja na jo atakuja moja moja kwa familia yake, labda pia atakuja tena kaburini moja kwa moja. Ile taomba watu wasimulaumu, hii ni kikazi. Hata mimi ningekuwa sehemu nyingine pia, hata ningepata nini hivi na hivi nini na nini, naweza kumalizia kazi ndio, ama kama naona sengine napata ndege ya haraka haraka kweli naweza kusema seme nakuja huko, nasikia na mambo pia naweza kuangaliana na ndege, program ya ndege, labda ingekuwa na ndege private ingekuja ndege pia na maprogramu mengi unajua, labda ingekuwa na private ingewasili na ingerudi, lakini na mandege sasa kama ni ya serikali, ili atoke jet private hai hapa inakuwa mambo mengine, lakini sio kama atalaumiwa ya kwa sole ni mtoto wake, mfanyakazi wake yeah.
Mama yangu hapa na yeye azungumze kidogo baada ya kupata taarifa za kifo cha aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi FM ambaye ni Dida Shaibu. Karibu.
Asante mwanangu. Mimi kwa majina naitwa Soso Pembe Rich Auntie. Nafikiri unanikumbuka, uliniona kwenye harusi ya Nandi. Sasa mimi nilikuwa natoka safari, nilikuwa siku nimetoka Saudi Arabia, kutoka Saudi Arabia nikapitia Dubai. Asubuhi ndo nimeingia. Nikifika tu airport nampigia simu mtoto wangu Nyoshi, namwambia mwanangu, mimi ndo naingia airport ya Dar es Salaam. Mwanangu akanambia vizuri sana mwanangu, mamangu umekuja, tuna msiba mkubwa sana hapa. Msiba upi? Akanambia ni msiba yule rafiki yako ambaye nilikuwa nakutayarisha kwake uende. Nani? Dida. Kwa kweli nilisikitika sana, nililia pale pale airport kwa sababu alinipenda. Mwanangu alimuita studio. Katika kumuita studio, kuna nyimbo yangu moja ilitoka ya Vimba ya Soso Pembe, Vimba. Alipoenda kumuoji akamwambia Dida, nimependa sana hii nyimbo na mimi nafurahi sana, naomba kwanza salamu sana kwa mama yako Soso Pembe, na pia ningeomba sana siku moja umlete mama yako hapa Soso Pembe. Nyoshi ni mtoto wangu, lakini sio wa kumzaa, ni mtoto wangu wa kulea, kwa sababu mimi ndio mama mlezi wa bendi ya Gogos. Kwa hiyo nikawa nimejipanga, nikamwambia asante sana kwa salamu zako, mimi nitafika. Kwa kweli pale airport nilianguka, nikalia sana kia, nimelia sana. Nimefika kwa nyumba, nimeweka mzigo na kujitayarisha nikimbie ili nije hapa kwenye haya matanga, kwa sababu yule mtoto nilimpenda, kipindi chake nilikipenda sana. Mimi ni mpenzi wa taarabu sana sana. Na ni mtoto ambaye nilianza kumpenda akianza kutangaza akiwa yuko Tanga mpaka alipofika hapa kwa Wasafi. Kwa hiyo huu ni msiba sio wa Wasafi peke yake, wa sisi Tanzania nzima. Hata Mama Samia anamtambua Dida, hata Mama Samia hapo alipo hivi sasa ana msiba mkubwa sana na ana huzuni mkubwa wa mtoto wake.
Na tayari ameshatoa salamu za pole.
Mama Samia tayari zimeshawafikia salamu, zimewafikia waziri wa michezo na waziri wa habari. Lazima hizo habari zimefika kwanza mapema sana, na lazima Mama Samia ndio kiongozi wetu ambaye anatuthamini, na yule ni mtoto wake. Tulikuwa naye mtoto wake ambaye alikuwa ameshajipanga katika mambo ya uchaguzi wa CCM, maanake ni mtoto wa mama, umenielewa? Na sisi sote ni watoto wa mama. Kwa hiyo huu msiba ni sisi wa mama wote wa Tanzania tuliokuwa hapa Tanzania, ni msiba ambao unatuhusu. Kwa hiyo mimi natoa pole kwa nyinyi kwanza, waandishi wa habari wote, natoa pole kwa Diamond, na nimesikia mwenyewe alikuwa hayuko, lakini mali aliko huko, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, ampe subra, ili atapokuja hapa ataungana na sisi wapenzi wote wa Dida. Na sisi kauli yetu ya mwisho ni kumwombea Dida, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, amsamehe yote ya duniani, kwa sababu sote sisi njia ndio hiyo hiyo.
Shukrani.
Asante sana mwanangu, nashukuru sana, asante. Karibu sana na nakukaribisha pia kwenye bendi yangu ya Bogoss Musica, nawakaribisha sana muje msapoti mtoto wangu Nyoshi, uje usikie nyimbo yangu mpya.
Sawa, inabidi nichukue namba zako sasa.
Sawa, kuna nyimbo yangu mpya inatoka ya Soso Pembe. Kwa hiyo nawakaribisha sana, asanteni sana, asante
Namba yako ni muhimu. Umesema wewe ndio kiongozi wa bendi pale.
mama.